Kichapo ni kile kile 3-1. Hatari sana.
Hapa ni nje ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa mkoani Tabora. Tayari unawashuhudia mashabiki lukuki kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi wamewasili hapa mkoani Tabora kwa ajili ya kuingia katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kushuhudia mechi ya ligi kuu Tanzania bara kati ya Tabora United dhidi ya Yanga. ITV tumefika hapa katika dimba hili la Ali Hassan Mwinyi kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki hawa wa mpira, lakini kuzungumza na wafanyabiashara ndogo ndogo, wajasiriamali, maafisa usafirishaji. Je, mechi hii ina tija kwao kiuchumi kutokana na shughuli zao tofauti na siku nyingine? Mimi naitwa Apollo Benjamin, karibu katika mahojiano haya.
Mechi hii imetuletea ongezeko la kipato kwenye upande wa afisa wa usafirishaji. Nadhani sio sisi tu, hata upande wa chakula, upande wa maroji, watu wamepata hela kwa kweli. Tunashukuru sana Yanga kwa kufanya hii mechi ije ichezwe hapa Tabora. Ilikuwa hali tete. Yaani kitendo cha kukamata 15 20 kwa siku ilikuwa kipengele. Unaweza ukakaa mpaka kuanzia asubuhi, sisi tunapaki kiota pale. Unaweza ukakesha mpaka asubuhi ndio unaweza ukakutana na hiyo 15,000 20,000. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kuanzia juzi, jana, nadhani na hata leo maokoto pia atakuwepo. 40 50, unafikisha.
Karata yako ni ipi?
Kata yangu Yanga anashinda na kuanzia sio chini ya goli 3. Naenda kumshona mtu.
Nimekuja hapa Tabora leo kwa sababu nasikia kuna mechi na ni mechi yangu Yanga naipenda. Kwa nimekuja na biashara yangu hii hapa. Afu kwa mauzo leo tofauti sana na siku zote kwa sababu watu ni wengi sana, afu na biashara inatoka. Na hakika leo hii nikimaliza mzigo wangu maisha yanaenda mdogo mdogo.
Kuna utofauti wa biashara kwa siku ya leo na siku nyingine?
Yeah.
Ukoje?
Utofauti kwa sababu kipindi cha nyuma, kipindi nilivyokuwa naingia mitaani nazunguka zunguka hivi nilikuwa naingia na kilo kadhaa kama kilo 3, lakini leo nimeingia na kilo 15. Nimepiga piga mpaka sasa hivi nimebakiwa na kilo kama 6 hivi. Kwa hiyo mpaka mpira uishe, asena nina imani kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Michezo idumu.
Mchezo idumu.
Asante sana.
Naitakia Yanga ushindi wa mabao 5. Kama kesi naongea 5 leo hapa hapa nyumbani Tabora warie, ili sisi mashabiki wa Yanga tushangilie. Nimekataa kuvaa jezi kwa sababu mfanyabiashara ukivaa jezi waga kuna ubaguzi wa biashara. Kwa hiyo ndo kama hivyo nimeingia na t-shirt yangu hii hapa, mambo yaendelee.
Asante sana. Tuko na mfanyabiashara mwingine wa miamvuli.
Miamvuli kabisa.
Kuna jua kali kabisa, lakini wewe una miamvuli.
Kabisa kabisa.
Nini kimekufanya ufanye biashara hii kwa siku ya leo?
Kwa sababu ni promotion imetufikia Tabora.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Sadoki Julius. Hii ni promotion imetufikiwa na Tabora. Kwa lazima tuchangamkie fursa kama hizi hapa. Japokuwa tunaenda kwa hapa, sisi tulipo hapa tuna tafuta riziki na tunashukuru sana hii timu kuletwa hapa.
Kuna utofauti wowote?
Tofauti kabisa. Yaani anapokuwa Kakoma yuko uwanjani, Chama yuko uwanjani, Aziz Ki yuko uwanjani, huwa ni hatari sana. Wewe angalia vibe iliyoko hapa. Sio mchezo. Sio mchezo mheshimiwa.
Mwangalie chifu pale.
Ndio. Sio mchezo. Unaposikia vichwa kama hivyo viko uwanjani ni hatari sana. Japokuwa kichapo ni kile kile 3-1. Hatari sana. 3-1.
Hapo unawasema wananchi.
Wananchi yani hapa toki. Hapa toki mtu yani. 3-1 tunarudia tena kufanya kama ilivyokuwa mwanzo yani. Kwa sababu hatuna mchezo, tulikuwa tunajipanga kwa sababu yao. Tumewasubiria kwa hapo, mwisho wa siku wamekuja hapa bwana. Tuliambiwa chague uwanja wanaotaka wao, wakasema bwana sisi tunakuja kufia hapo hapo Hassan Mwinyi. Tumewakaribisha. Bado muda mchache sana tuwaonyeshe kitu.
Watakupiga. Asante sana.
Asante sana.
Nakushukuru. Ni maoni mbalimbali ya wafanyabiashara ndogo ndogo, wajasiriamali kutokana na mchezo huu wa Yanga dhidi ya Tabora United unaotarajiwa kuchezwa hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Swali ni je, ni Yanga atalipiza kisasi au Tabora United atalinda heshima yake ikiwa wana kumbukumbu njema ya kumfunga Yanga akiwa nyumbani kwake? Ni jambo la kusubiri na kuona. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti.